Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumpa sifa na kumtakasa na kumtukuza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Pili, namwombea rehema na amani zimwendee na kumfikia mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitumwa ili awe ni rahma kwa walimwengu wote. Leo tena Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kipekee katika ofisi zetu za da'wa Nakuru County. Alhamdulillah, leo pia vile vile tumebahatika kupatana na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba ni watu ambao kwamba walijiunga na Uislamu. Alhamdulillah, kwa wafuatiliaji wetu ambao kwamba wanafuatilia chaneli hii ya Abubakar Koech Abubakar Da'wa Kenya, basi leo alhamdulillah tumeweza kukutana na baadhi ya watu ambao kwamba ni watu ambao kwamba walikuwa si Waislamu lakini wakajiunga na Uislamu. Kwa hivyo leo upande wangu wa kulia na bwana mmoja atajifahamisha majina yake, ndio aweze kufahamisha. Na ndugu yangu, kwa majina anajulikana kama nani? Nifahamisha majina yako.
Mimi ni Musa Masaka, Musa Idi Masaka.
Na upande wangu wa kulia tuna bwana Musa Idi Masaka. Upande wangu wa kushoto
Naam, kwa majina naitwa Amir Otieno Obonyo.
Amir Otieno Obonyo. Naam, Amir Otieno Obonyo, kata kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakasa na kumpa sifa na kumtukuza yeye anastahili sifa hizi ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu wa peke yake. Pili, namtakia rehema na amani ziweze kumwendea na kumfikia mtume wa mwisho aliyetumwa kwa ulimwengu mzima, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad aliyetumwa kuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Leo katika ofisi zetu za da'wa katika kaunti yetu ya Nakuru, alhamdulillah, kwa wafuatiliaji wa kipindi chetu cha wajue wale waliosilimu. Leo alhamdulillah, kwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Abubakar Koech Abubakar Da'wa Kenya, leo katika ofisi zetu za da'wa nimeweza kutembelewa na baadhi ya wageni wawili ambao kwamba watatufahamisha majina yao, kisha tutafanya mahojiano mafupi na wao kujua ni vipi walisilimu na ni vipi walipenda Uislamu ama kabla ya kusilimu walikuwa katika dini gani. Kwa hivyo mkono wangu kulia na bwana mmoja atatufahamisha majina yake. Naam.
Mimi ni Musa Idi Masaka Mkaisi.
Huyu bwana anajulikana kama Musa Idi Masaka Rais. Upande wa pili nina ndugu yangu hapa, sijui tutamfahamu kama nani.
Naam, kwa majina naitwa Amir Otieno Obonyo.
Anaitwa Amir Otieno Obonyo. Alhamdulillah, basi kipindi chetu sasa hivi kinaanza rasmi, na kile ambacho kwamba tutaanza na ndugu yetu Musa Masaka, ambaye kwamba Musa Masaka, wewe kabla wewe kusilimu ulikuwa unaitwa nani, ama kabla kujiunga na Uislamu uliitwa nani?
Mimi jina ya Ukristo imekuwa Leonard. Katika stakabadhi mingi nilikuwa natumia Leonard Masaka Mkaisi, na
Na bwana Leonard Mkaisi ama Musa Mkaisi, ambaye kwamba sasa unatumia jina Leonard kabla kuwa Mkristo. Na ulisilimu mwaka gani? Pengine unaweza kutuelezea.
kwa Uislamu nina zaidi ya miaka 20 kama nimesilimu.
Ana miaka 20 katika Uislamu, mashaallah, mashaallah.
Nimekaa muda mrefu katika dini ya Islamu.
Naam, naam. Naam, naam. Unasema kabla ya kusilimu wewe uliitwa umesema nani kabla ya kusilimu?
Musa Leonard.
Leonard. Bwana Musa, hapo ulikuwa unaitwa Leonard. Je, ulikuwa unashiriki na kanisa gani? Kanisa ambalo kwamba kuna shiriki, maana kanisa ya Ukristo, kanisa ni mengi kama unavyojua. Kuna PCA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna ACK, kuna ile nyingine ya Jumamosi inaitwa Seventh Day Adventist Church, kuna nyingine Church of God pia ya Jumamosi, na pia vile vile kuna kanisa zimekuja nyingi siku hizi. Kuna kanisa ya Wakorino, kuna kanisa ya Lejo, kuna kanisa pia vile vile ya watu ambao kwamba wanaitwa Elijah Msambwa, kuna kanisa ya Roho. Je, wewe ulikuwa katika kanisa gani Bwana Musa?
Hizo mingi ziko kwetu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa katika Catholic, kwa maana wazazi wangu walikuwa watu wa Catholic Church.
Oho.
Nilibatizwa katika kanisa Catholic na Father Anthony Nilibatizwa katika Mukumu Mission Parish.
Father Anthony.
Hapo ndo nilibatizwa. Nikawa kwamba mimi nikiwa mtoto mdogo nikawa mimi ni Mkristo kamili ambaye nimepokea Eukaristia.
Naam. Maybe ulipokea nini? Hebu nieleze hapo, sifahamu vizuri.
Eukaristia, sakramenti ya Eukaristia.
Sakramenti ya Ukristia. Hiyo watu wote wanakula kanisani ama kuna baadhi ya watu wanakula tu peke yao?
Sasa hiyo ukipata sakramenti ya Eukaristia ni kwamba wewe sasa umekuwa Mkristo kamili, na sasa una ruksa mpaka ya kukula ile sakramenti ya wanakulanga ile na damu ya Yesu, wanasema ni mwili wa Yesu, unakula ile sacrament, na sasa unaweza kunywa damu ya Yesu katika hiyo kanisa.
Kwa hivyo kabla hujakula hiyo Ukristia, kama ulivyonielezea ama unavyoelezea wasikilizaji wetu, ni kwamba hauwezi kula sakramenti ya kawaida na kunywa pia damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inakunywa tu na wale watu ambao wamepokea sakramenti ya Eukaristia katika Catholic Church, katika kanisa ya Katoliki.
Aha.
Kama hujapokea hiyo sakramenti ya Eukaristia, yani hujabatizwa, basi hukuli hiyo mwili wa Yesu na damu ya Yesu ambayo ni mkate na divai.
Asante sana Bwana Musa. Musa, tumepata habari ya kwamba yeye kuna mambo ambayo kwamba anatueleza kiundani sana kuhusu ya kwamba kuna mkate wa Ukristia ambao kwamba ni ukila ile mkate ndio utaruhusiwa wewe kula sakramenti na pia vile vile kunywa damu ya Yesu. Je, katika hali ya kuendelea na Ukristia na ukawa umebatizwa na sasa ukawa ni Mkristo mwenyewe ambaye kwamba ni Mkatoliki mwenyewe damu, je, kuna jambo lote pengine ulikuja kuona pengine kidogo haingii kwenye akili yako, ama unaona kidogo haingii katika jambo la uungu ama vipi, ndio ukachukua uamuzi pengine wewe kutaka wewe kuwa katika dini, kuhama dini yako? Ama kabla ya kuja katika Uislamu, je, uliwacha Ukristo wa Kikatoliki ukaingia katika madhehebu mengine ya Ukristo, ama ulikita tu katika Ukatoliki mpaka mwisho?
Mimi nikiwa katika Katoliki ujue tena nilikuanga sensitive na maneno ya dini.
Ehe.
Sasa katika hiyo hali kila mawaidha ambayo ningepata kuhusu dini ningechukua alafu naiangalia naikombea na yangu.
Mhm. Ehe.
Sasa ni mingi tu nimesoma. Nimesoma Jehovah Witness, nimesoma Seventh Day Adventist, nimesoma Church of Christ, nikakuwa nakombea. Kwa maana mara mingi ningepita mahali nakuta wanatoa wanahubiri, wana crusade pengine. Wanahubiri, sasa nawasikiza. Je, kama una hamu ya kujua Mungu unasikizanga na unasema mahali popote ukipita neno Mungu ikihubiriwa basi unasikiza, haupusilizi mbali. Sasa nikawa nakombea. Nakumbuka kuna wakati nikiwa katika mji wa Nakuru nikakutana na wahadhiri kama Ustadhi Nasoro na wengine wengi kama kutoka Tanzania, wahubiri wa Kiislamu.
Yaani unaposema wahadhiri ni wahubiri wa Kiislamu, sio? Ndio, ndio.
Wengine nilikuwa nakutana nao kutoka Tanzania, wengine kutoka Mombasa, wamechumuika katika mji wa Nakuru na wanafanya muhadhara.
Mhm.
Wanapofanya muhadhara, ukipita unasikia maneno yao, wanakuwa wanahubiri kweli. Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu ni lecturer Moi University, wanaita Wiseman. Tulikuwa tunapita na yeye tunakuta wanahubiri, tunasikiza, tunaenda shughuli zetu. Tukienda shughuli zetu, tunaenda mahali tunaenda tunachumuika mahali kukaa, aidha kwangu ama kwake. Tunasema kweli ya jamaa wameongea maneno kweli, wametuumiza roho. Kwa maana maneno yao kweli tulikuwa tunakuta ni makali sana, lakini ni ukweli. Nasema kweli tumeumia roho. Ya maneno amehubiri imetuumiza roho ukikombea na dini zetu, lakini hata kesho tutarudi tu huko huko. Ingawa tumeumia roho, tutarudi tu kuwasikiza huko. Lazima tuulize maswali, tuthibitishe nini hiyo anatuambia. Sasa yenyewe tulikuwa tunaenda wanahubiri, tukitoka hapa tumeumia roho kwa sababu yale wanahubiri haiko katika Katika dini yetu. Tumeumia roho, lakini kuna roho ndani, yani unasikia kitu inakuhimiza tu, hiyo mawaidha tena. Ingawa ilitumiza roho, lazima niende nirudi nisikize. Sasa hata kutoka hapa unasema sitarudi hapo. Lakini ukifika sema tu anarudi tena huyo rafiki yangu. Tunaambiana kuja turudi tena. Tulikuwa na nia, tuliona hao watu mpaka na sisi tena tunaweza kuwapendua.
Mhm.
Kwa maana hata sisi tumejiami na tumaandiko twetu kadhaa.
Yaani nyinyi mlikuwa pia vile vile sio Wakristo wadogo.
Tunaenda kusoma, wakati anatuambia tunaenda kusoma research.
Mnafanya research. Mm. Kwa hivyo sana sana.
Anapotupea haya tunaenda tunasoma. Na hizo haya na sisi tunatafuta, kuna zingine tena.
Aha.
Tena kuna tukienda tukirudi kwa madhehebu zetu tena tukiripoti ya maneno. Nao wanatuhami na haya zingine tena.
Aha.
Tukirudi kwa sisi tena si wadogo.
Yaani mnaporudi pale kanisani mkiwaeleza, tumekuta baadhi ya Waislamu wanahubiri hivi na hivi.
Tumejihami.
Wao nao pia vile vile wanawapatia pengine maandiko ya kwenda kusema kujitetea, yani ya kuonyesha kwamba mko katika njia iliyo sahihi, sio?
Tu hata kuna andiko alikuwa anasema hakuna mtu ataenda mbinguni kama apitii kwa Yesu.
Mhm.
Kwa hivyo hata hao Waislamu wanatakana wapitie kwa Yesu.
Mhm.
Yesu ni njia.
Mhm.
Sasa ukienda ukisema ni Uislamu ni dini ya haki, na tena tukirudi huku kwa Kristo anatuambia na wewe kumbuka hao watu lazima wapitie kwa Yesu. Na Yesu, wale watu wanapitia tu kwa Yesu nakuta ni Wakristo.
Mhm.
Sasa hapo lazima tunatafuta clarity kati ya Uislamu na Ukristo, i clarify. Mimi ndimi njia, kwa maana ni andiko.
Ni andiko hiyo katika Yohana 3:16. Mm.
Mimi lakini sasa
Hiyo ni Yohana 14:6. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu.
ya 14:6.
Naam. Mhm.
Lakini ukirudi tena tunakuta Waislamu, tunauliza maswali. Yohana inasema hivi. Yohana 14:6 inasema, Yesu anasema mimi ndiye njia. Hakuna mtu atakayeingia kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa njia ya mimi. Lakini tukirudi kuuliza nao wanatuambia, wanaturifaa tena kwa Biblia. Mtu anatuambia kwa Biblia, anaturifaa kwa Biblia tena. Unajua sisi tulikuwa ni Wakristo.
Mhm.
Sasa katika Biblia anatupea 17:3 Yohana,
Mhm.
ambaye anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee, Mungu wa pekee ambaye ni mmoja, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima milele ndio huu. Mm. Mungu wape. Mhm. Mhm.
Yaani Yesu Kristo akawa na yeye sasa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Unaona sasa hapo?
Mhm.
Sasa nikaona ai, unakuta sasa hapa Biblia yenyewe inatoa nini?
Nitoa mwelekeo.
Inakupea jibu.
Mhm.
Sasa ukienda hapo unaenda unatafakari, inakusumbua mpaka hata usiku kilala. Unakuta kuna uhaki hapa. Kwa maana sasa hapo tena ikakuwa inanisumbua akili, sababu kanisa yangu mimi ilikuwa inasema Mungu wako watatu katika mmoja.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na ukiingia katika kanisa yetu ilikuwa ya Katoliki, lazima hapo kwa mlango kuna kikombe, unaweka mkono hivi, unakuanga na tumaji ndani, kisha unapika kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, unainama ndio unaingia, unaenda unakaa katika Katoliki.
Naam.
Sasa hiyo ni kumaanisha Mungu wako tatu katika mmoja.
Mhm. Ndio.
Unasikia sasa?
Mhm.
Sasa tunapojua Mungu wako tatu katika mmoja, na tunaambiwa hapa na Biblia inatuambia tena, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Biblia tena inakuja naona Mungu si watatu tena. Na mimi hali hiyo, mimi ni Mkristo. Biblia imekataa Mungu, Biblia inatuambia Mungu ni mmoja katika watatu. Sisi katika watatu. Mungu ni mmoja peke yake. Kwa hiyo nasema wa kipekee. Sasa nakuta kama ilikuwa inatichanganya, wala inachanganya mtu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na utakuta sasa mtu anakuta, hata nikienda hapo nikiambia mzee nyumbani, mzee alikuwa anasema wachana maneno ya Biblia. Inakubali, inakataa, inakubali, inakataa. Mimi nakuwa
Mzee, unapomaanisha mzee ni baba yako mzazi, sio?
baba mzazi, hata wazee wa kijiji wanasema Biblia inakubali, inakataa, inakubali, inakataa, inakubali, inakataa.
Mhm. Mhm.
Ukiuliza kitu inakubali, tena ukienda hapo imekata. Sasa nashindwa, unakuta inakuchanganya. Hiyo inafanya mtu sasa anaishi maisha ya kukubali na kukataa.
Na kukata. Naam, shukrani Bwana Musa. Kutokana na hali hii ambayo kwamba umepitia na ukawa una mikutano ya dini ima ya Kikristo unasimama, ya Kiislamu unasimama, na mpaka mwisho wahubiri wa Kiislamu ambao kwamba walikuwa wakihubiri mabarabarani, haswa katika mji wa Nakuru, kwa maana kuna baadhi ya watu kutoka Tanzania kuja Kenya kuhubiri, kina Mazinge, kina Mapopo, kuna baadhi ya wahubiri wa zamani kina Luvanda, na ikawa Sheikh Nasoro ambaye kwamba ndio mhubiri wetu hapa Nakuru na mwalimu wetu pia vile vile, mliwahi kukutana naye katika mihadhara zake? Je, ndio hapo mwisho uliamua kusilimu au vipi? Niambie ndugu yangu.
Haikuwa tu jambo tu rosi, haikuwa tu jambo tu rahisi mimi kusilimu.
Mhm.
In fact mimi nikisilimu nilikuwa nachukia Uislamu sana. Hata singe imagine siku moja ningekuwa Muislamu. Siku tu moja singe imagine ningekuwa Muislamu. So kuna wakati nishasikiza mawaidha ya Sheikh Nasoro. Nasoro tumepatana naye sana mpaka wakina Mbwana, wakina Mazinge.
Mhm.
Na nilikuwa na maswali. Hata hao walipokea yangu, si ati nao walienda free.
Mhm.
Walipokea yangu ambayo hata kama haikuwa kweli, lakini walipokea kwa maana nilikuwa natoka kwa maandiko, walipokea yangu kabisa.
Mhm. Yaani ulikuwa mgumu wewe kusilimu.
Ingekuwa yao ingenilemea mimi singesilimu.
Mhm. Mhm.
Juu hata yangu nilikuwa nimejihami.
Mhm.
Tulikutana na hawa kina Mazinge, kina Nasoro, na si mara moja si mara mbili.
Mhm. Mhm.
Katika mihadhara mingi mikubwa mikubwa. Na katika hali ya kukutana na hao tukawa kwamba naendelea kukombea hii Uislamu na Ukristo. Sasa katika hali yangu ya kuchukia Uislamu, kwa maana kuna wakati nilikuwa nakuta kwamba Mkristo unaambiwa ukitandikwa pande hii upeane pande hii, ukinyang'anywa shati peane koti, Katika dini ya Ukristo.
Mhm. Ndio, ndio.
Sasa na hao Uislamu ukiangalia wanasema ni kama tit for tat. Na sisi katika kanisa tulikuwa tumeambiwa hizo sheria zilikuwa za Musa, zimepitwa na wakati. Nasikia sasa.
Naam, naam.
Lakini sasa katika Uislamu tukakuta wanazirudisha. Sasa tunakuta katika hali ya kurudisha tunaambia hiyo ndio Qur'an. Sasa ikawa kwamba hii ndio Qur'an, Qur'an inaunga mkono tit for tat, yani haki.
Mhm.
Inapenda haki. Sasa katika hali ya kutandika mtu pande hii na umgeuza pande hii, nikapewa mfano, nikakuta kweli haingii. Sikia sasa, nikakuta Mwenyezi Mungu ameteremsha sheria na inafaa ifuatwe. Na hii sheria ya Mwenyezi Mungu nikakuta kwamba alipewa kina Musa, ikakuwa ni ya kuwakaiti. Lakini sheria tukiwa nasoma katika New Testament nakuta ati Yesu alikuja, katika Yesu kuja kukuta hii sheria ni mzee mzee kuku ikaondolewa. Sasa nikakuta kwamba inajichanganya kwa sababu Yesu anasema si kuja kuondoa nini Torati
Sio kutangua torati. Mhm. Au manabii.
na sheria ama manabii. Na hiyo ndio sheria. Yesu hakuja kuondoa. Lakini sasa nakuta tena andiko lingine kwa hiyo Biblia inasema ati wakati Yesu alikuja, hiyo sheria ikaonekana ni imezeeka, ikaondolewa. Sasa Yesu mwenyewe naye anasema na mimi sikuja kuiondoa. Sasa nikuja kuiwekea nguvu. Nikaona hapa kuna mchezo ninachezewa ambaye iko inaingia akilini.
Mhm.
Kwa maana sasa Yesu mwenyewe anaongea, kwa maana maneno Yesu anapata na maneno watu wengine wanaongea katika Biblia nakuta haingiani. Hiyo ndio nikazingatia, nikaona hapana. Kuna jambo ambalo iko kwa Biblia ya kweli na kuna jambo lingine inacheza shere.
Mhm.
Tuambie ukweli mahali fulani. Kwa maana unakuta ndio wazee wanasema hapa inakataa, hapa inakubali, hapa inakataa, hapa inakubali. Naona sasa. Sasa mashehe niliwa engage tukafanya discussion. Kwa maana wakaniambia huwezi kuwa Peleka maji kwa bafu katika hiyo muhadhara. Huwezi kwa maji upeleke kwa bafu alafu ukae nje hiyo bafu, huwa unaoka mpaka uingie ndani ya bafu ndio uchukue maji fanya nini? Uoke. Sasa wakanihimiza kuwa na Uislamu, tujifunze Uislamu kwa maana hata sisi Uislamu tunasoma hata Biblia kama nyinyi. Tufundishane Biblia vizuri na tufundishane kwa hiyo mama Biblia kamili ni gani, ndio ujue hiyo maneno vizuri kutoka kwa Biblia.
Ndio, ndio.
Ndio nikaingia Uislamu.
Takbir. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Hiyo ni katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yetu Musa baada ya vuta nikuvute na wahadhiri wa Kiislamu katika mihadhara, na pia vile vile alikuwa ni mtu ambaye kwamba amejihami kutokana na maandiko, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana imani na dini yake ya Ukristo, na mwisho baada ya kuona ukweli akakubali kusilimu, na sasa hivi anaitwa Musa Masaka, Musa Idi Masaka. Mwenyezi Mungu alimjalia neema hii. Amin, amin. Ndugu yetu upande wa pili, tukimalizia kwenye kipindi chetu, ulisema jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amir Otieno.
Amir Otieno, utapandisha sauti kidogo. Bwana Amir Otieno, kwamba wewe kabla ya kusilimu ulikuwa katika Ukristo sio, ama ulikuwa katika dini gani?
Kabla nisilimu nilikuwa Mkristo. Nilikuwa nashiriki katika kanisa la Deliverance Church.
Deliverance Church.
Naam.
Deliverance Church. Wewe ulikuwa ni mwana Deliverance. Ulikuwa unashiriki katika kanisa Deliverance. Je, ni kipi ambacho kwamba kilikuvutia wewe mpaka wewe kukubali kuwa Muislamu, pengine kuachana na kanisa lako ambalo kwamba, je, nini ambacho kwamba kilikuvutia kuwa Muislamu?
Mimi kusema ukweli, kabla niingie Uislamu nilikuwa Mkristo, na kwa safari ya Ukristo yani haijakuwa rahisi, kwa sababu nimekuwa na wazazi ambao yani wamekuwa wakihama katika makanisa, na unajua wakati wazazi wanahama kutoka kanisa, unajua lazima mnashiriki kama familia pamoja.
Ndio, ndio. Sauti kidogo. Ndio, ndio.
Sasa unapata labda cause nilikuwa nasomea shule ya bweni side za Homa Bay.
Homa Bay.
Naam. Sasa shule yenyewe ilikuwa yani founded by an SDA organization.
Ndio.
So unajua tukienda pale ulikuwa itabidi uende ushiriki kama SDA. Na nikikuja huku nyumbani saa zingine labda niliacha mzazi kwa kanisa fulani, kakuja kapata amehama. Sasa yani ile kuhamishwa hamishwa katika makanisa ikafanya yani ile imani.